Hello, what's up Tanzania? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Baada ya January 6, 2018 kupitia Instagram account ya Wastara alipost picha ya mguu wake na kuomba msaada, na hivyo watu wengi walijitokeza kumsaidia akiwemo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, na alitoa milioni 17 kwa ajili ya matibabu ya mguu wake. Baada ya rais kumpa msaada, alitakiwa asafiri tarehe 28 Januari 2018 kwenda nchini India katika hospitali ya Fasi iliyopo mji wa Mumbai kwa ajili ya matibabu. Lakini mpaka leo hii bado yupo nchini. Nini kimetokea? Ndipo hapo katibu wa bodi ya filamu Tanzania Joyce Fisso alipomtembelea msanii huyo nyumbani kwake. Hii ni baada ya kuagizwa na waziri wa burudani, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe. Na ndipo hapo AyoTV ikapata nafasi ya kujua kwa nini Wastara yupo nchini mpaka leo.
Tunatambua kwamba yuko kwenye maandalizi ya safari yake. Awali ilikuwa safari tarehe 28, lakini nadhani taratibu za maandalizi ya safari hazikuwa kamili, lakini ataweza kutupa updates amefikia wapi. Lakini pia kuwashukuru sana Watanzania kwa kweli, kwa sababu wametukimbilia. Huyu ni mdau wetu, ana historia ndefu kwenye filamu, ana historia chanya kwenye filamu, na tungependa apone haraka ili tuendelee kumtuma kazi katika sekta ya filamu. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa yeye pia kuambia Watanzania ratiba yake ya safari ikoje, tuongeze dua aweze kwenda salama, atibiwe, apone, turudi tuendelee kuchapa kazi.
Ni kweli ilikuwa tarehe 28 niondoke, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa bado tujapanga mipango, ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini mpaka sasa hivi safari itakuwa siku ya Jumapili, Jumapili hii ambayo itakuwa ni tarehe 4, na nafika naamkia hospitali Jumatatu. Kwa hiyo mipango yote mpaka sasa hivi imekamilika, pesa yote iliyokuwa inahitajika imekamilika, na mambo ya tiketi na visa yote yameenda vizuri kabisa. Kitu ambacho ninaweza kusema kwa Watanzania ni kuwashukuru kwa sababu kitu walichokifanya kwa mimi mwenyewe binafsi, kwanza sikutegemea kama kitaweza kuchukua muda mfupi kama hivi. Alafu vile vile kwa mtu kama mimi ambaye mwenye jina langu kupokelewa na Watanzania na wakaamini kweli huyu mtu ana tatizo na anahitaji msaada, ni kitu ambacho sikukitegemea, kwa sababu tumekuwa tukitazamiwa vingine sisi watu wenye majina kuwa ni watu wenye pesa. Sisi tunatoa pesa kusaidia watu, lakini sio sisi kusaidiwa. Lakini imekuwa hivyo kwa sababu ndo kwanza tunaanza kuikuza sekta yetu ya filamu. Kwa bado kuna wengine pia kama mtu anapopata tatizo anahitaji msaada, wasipate mshangao kuona msanii anapata tatizo na anahitaji kusaidiwa na wananchi wa Tanzania. Ni kitu ambacho kipo bado. Tunategemea Mungu anaweza kusaidia tasnia yetu ikakaa vizuri miaka miwili mitatu mbele, tutakaa vizuri naamini na sisi tutaweza kutoa michango yetu kwa wananchi na misaada mingine mbalimbali. Kwa hiyo niseme asanteni sana Watanzania, mmeonyesha moyo mkubwa sana kwangu, na hata vile nikisema neno asante bado halitaweza kulipa fadhila zenu, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kutoa msaada kwangu. Mara ya kwanza walimsaidia marehemu mume wangu, mara ya pili tena nimerudi kwao kwa tatizo langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikisema neno asante ninalisema tu, lakini ni neno ambalo linatoka moyoni. Uzito wake hauwezi kulipa zile fadhila ambazo mmeweza kuzifanya kwa kipindi chote. Na sio tu kwa wale ambao waliotoa mchango, kuna wengine wamekuwa wakikesha wanaomba dua, wengine wamekuwa kila wakati ni watu wa kunifariji. Mtu anaweza akanitumia message mara moja, akanipigia simu mara moja, anakuwa riziki, anaamua apige simu hata mara tatu, ananipa yale maneno ya kunifariji, kitu ambacho mimi kimenitia nguvu. Yani yale maneno tu ya Watanzania yamenitia nguvu kwa kuamini kwamba Watanzania kweli wana upendo wa dhati na mimi, na sio mimi, naamini wasanii wote au wote tunapendana Watanzania, kitu ambacho mimi binafsi nimekiona. Kwa hiyo zangu zinakuwa zile zile, ni kuwashukuru sana sana, na mimi naomba dua kwa upande wangu, Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda nchi yetu ambayo iko na amani na upendo.
Okay, and that's it. Wenye mapenzi ya dhati tukutane Februari 4 mwaka 2018 pale airport ili kumsindikiza mwenzetu Wastara akapate matibabu nchini India, cause bado tunamuhitaji katika tasnia ya filamu nchini Tanzania kwa sababu bado ana mchango mkubwa katika tasnia hiyo. Of course, this is AyoTV Entertainment kwa stories na updates za mastaa mbalimbali. Endelea kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo.